Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo ametoa wito kwa wasanii kusajili majina yao ya kisanii kama alama ya biashara kupitia BRELA na kazi zao kupitia COSOTA ili kulinda haki zao za ubunifu na kuongeza faida kupitia mifumo rasmi. Dr. Jafo ametoa kauli hiyo Mei 21 mwaka 2025 jijini Dar es Salaam alipokuwa akifungua mkutano wa maadhimisho ya siku ya miliki ubunifu duniani kitaifa yaliyoandaliwa na BRELA kwa kushirikiana na COSOTA, yakibeba kauli mbiu muziki na miliki bunifu, sikiliza mdundo wa miliki bunifu. Na mnukuu akisema kwamba nawapongeza wasanii waliokwisha sajili majina yao kama alama za biashara akiwemo Diamond Platnumz, Nandy, Zuchu, Mrisho Mpoto na wengine. Usajili huu unawezesha kujinufaisha kisheria na kibiashara, ameweza kusema Selemani Jafo. Ameongeza kuwa wasanii wengi wamewahi kupoteza haki zao licha ya juhudi zao kubwa kwa sababu ya kutosajili kazi zao au majina yao rasmi, jambo linalowaacha bila kinga dhidi ya wizi wa kazi unapotokea. Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa BRELA Godfrey Nyaisa amesema licha ya mafanikio ya muziki wa Tanzania kuvuka mipaka, bado wasanii wengi hawajatambua umuhimu wa kusajili kazi zao, hivyo kujikosea fursa muhimu za kisheria na kiuchumi. Maadhimisho hayo yamelenga kuongeza uelewa kwa wasanii na wabunifu juu ya umuhimu wa kulinda kazi na majina yao kwa mujibu wa sheria za miliki bunifu. Bwana, utakumbuka kwamba nchini Tanzania hivi sasa muziki unazidi kwenda juu zaidi. Muziki unazidi kuwa ni sehemu nyingine ya ajira kwa vijana wengi wa Tanzania. Kuna watu wanaimba muziki ama wanafanya sanaa za aina mbalimbali na wameweza kupewa ushauri kwamba ni muhimu wa kuweza kusajili majina yao kibiashara kupitia BRELA na kazi zao wakazisajili kupitia COSOTA ili kusudi kuweza kulinda haki zao za ubunifu na kuongeza faida kupitia mifumo rasmi ambayo ni ya kiserikali. Bwana, unapokuwa unatambulika, mwisho wa siku inakuwa ni rahisi serikali kuweza kuunga mkono. Kuna muda serikali huwa inawakumbuka wafanyabiashara mbalimbali kwa wanawapatia mikopo mbalimbali. Hivyo ukiwa umesajili kazi zako, ukiwa upo katika mfumo rasmi, mwisho wa siku unakuwa unanufaika katika mikopo hiyo ambayo serikali imekuwa ikitoa kwa wasanii mbalimbali hapa nchini Tanzania. Ameweza kutoa mfano hapa kwamba Diamond Platnumz, Nandy, Zuchu, Mrisho Mpoto na pamoja na wengine wengi ni wameweza kujisajili. Kama wewe ambaye hujajisajili utakuwa unajiuliza hivi sasa umekaa katika mstari gani? Lazima ujiunge na wenzako ili kusudi kukaa katika mifumo rasmi. Hii ni Mbayu TV, nikusihi. Kama bado haujasubscribe katika YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupatia wewe kila siku na kila saa. Langu jina ni David Edward. Uwe na siku njema.